Yo, welcome back to Media Noisemakers. Sisi tulisema ku make noise lazima.
Lazima jo.
Kudestroy.
Kama hatujadedi, lazima tu make noise.
Hai. Ama mawe zianze kuongea.
Hiyo hatuwezi ruhusu hiyo.
Kwanza tukikosa kuimbia God, unajua mawe zitapewa uhai zianze kuimbia God.
Man, man, lakini mimi nashindangwa. Sasa kama sisi tumenyamaza. Na si kuna mabubu. Si mabubu basi waanze kuongea. Badala ya mawe, si mabubu waongee.
Mabubu waanze kuimba.
Hapana, no, hiyo iko reason yao kuwa huku kwa hii dunia.
Reason bana.
Wako na reason nyingine Mungu aliweka hapo ndani.
Yeah.
Bubu.
Si wewe usikii kila kitu iko kwa hii dunia for a reason.
Bubu labda angeongea aanze kutusi watu huku.
Jua anakuanga na hasira lakini.
Cheki bro, by the way kuna story nisikia, kuna msee fulani alikuwa kiziwi yako anaona. So alikuwa na kila siku.
Ah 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 ah.
Oh, kipofu, ni kipofu. Kiziwi.
Ah ah. Ah ah, utatupeleka hivyo bro.
Oh, ni kipofu.
Hadi unataka kutuchanganya mpaka hapa bana.
Man,
Kiziwi basi.
Huyu jamaa ametuzoea. Huyu jamaa ametuzoea.
anataka kutuchanganya sisi na viewers.
Ah, zizi chill.
Na viewers, acha mchezo.
Acha mchezo.
Alikuwa kipofu, unacheki.
Kipofu bana, eh.
So kipofu alikuwa haoni, si ndio? So alikuwa anaomba kila day, anataka kuona, anataka kuona. So one day ni story. One day akaona.
Akaona.
Usikia aliona, akaona watu akashangaa, hii watu kumbe wanakaa hivi. Akaanza kuua watu.
Kwani anaona kama monster.
Nikaa aliona watu wanakaa aje.
Juu wenyewe kuongea kweli najua yeye hawezi jua.
Unajua aliona at first time watu wanakaa hivi.
Yeye hawezi jua.
Thought zake zikaanza zile za acha niue hawa watu. So ukinyimwa kitu we jua kuna reason mbona umenyimwa.
So sababu ya unaona?
Lakini kipofu alijua aje kuwa watu. Aja watch movie?
I see.
Sasa hiyo ndio ilikuwa reason yenye haoni basi. Mungu alikuwa sha notice.
Ni muuaji.
Death si death iko.
Ni muuaji.
Ni muuaji. Lakini si kuna wauaji wenye si vipofu.
Sasa anaosami ama ikuwe hao nao purpose yao ni kuua.
Ama papasi yao ni kuua.
Yeah.
Lakini huyu sasa labda
Anaua excess.
anaua excess.
Anaua, yeah. Kuna unajua kuna mwenye anaua for a better tomorrow.
Anaua extraordinary. Hapana.
Hivyo bro.
Hapana.
Bro, acha nikuulize swali.
Hapana.
Cheki tuseme umse. Unajua umse tukiendelea hivi lazima hata hinda tutazoeana, kuna kitu atafanya itafanya maisha yangu iende senege mnege.
Tutazoeana.
Acha niondoe umse juu ya kesho yangu.
So hata prezo basi hata prezo afanyi vibaya kuwa se.
Unajua
Labda impact yake unaweza kuta labda ameona mkiendelea hivi mtamtoa hapa.
Labda hiyo ndio impact yake. Mtanitoa.
Sasa naona acha hii wa jamaa hawa.
Let me protect my nini.
Like let me deal with them.
Lakini scriptures inasema leaders kuua ni okay. Leaders.
Inasema is okay.
Ai.
Yeah.
Lakini si too
Ai, wewe
Like
much.
ulisikia wapi?
si kuua in that ati nimeamka leo acha niue. Like kuna vile tu umepewa hiyo power ya kuua kama kiongozi.
By that huyu jamaa. Si hata alipewa sword by the way.
Ngoja. Bible
Yeah, by the way hiyo sword.
By the way alipewa sword.
imesema hivyo.
Yeah, scripture. Hizo stories za Israelite. Hebu enda ufuatilie. Au ma kings walikuwa wanapewa that nini?
That guy
Nguvu ya wanaweza ua bro.
Basi hiyo si ni Old Testament.
check it. Achana hata kama bora iko kwa scripture.
Si ni scripture.
Huyu jamaa hata alipewa sword. Mbona mnasahau hivyo?
Bana, si Ruto alipewa sword.
Kwani alipewa afanye?
Alipewa sword, eh? Alipewa sword ndo
A protect our country. Si kuua.
Lakini bado inaweza tumika vibaya.
siku mada.
Inaweza tumika vibaya bado.
Lakini pale si ni maridhe.
Ni kama ile movie ya DJ Afro ya Good Morning.
Pale si ni maridhe, si uswadi.
Zinajua sasa hiyo ndo hiyo ni sign.
Sasa hiyo ni power ama power.
Ni kaa simbo hivi.
Mimi naona hii kitu ni kama ni power.
Simbo ya kuua.
Juu kuna venye hata akipewa hii kitu naona tu wanajeshi wamegeukana hivyo wamerudi
Hiyo si ni
Alafu
nyuma.
power.
Inaweza kuwa ni power.
anainua. Alafu anainua.
So akiwa na hiyo anaweza sema uawe na inakuwa hivyo.
Yeah. Si ndio?
Mimi naweza penda tu prezo moja.
Lakini sasa
Na ule prezo mmoja ataingia 20 20 2027.
7.
Apatiwe tu hiyo kitu na Ruto kama amemtoanga kichwa jwa.
ai kwani anatoka?
We.
Sitaki ujinga.
One time bro, atikaa anatoka.
Man tamda.
Ai msaendi. Huyu ai mimi sioni akienda.
Mbona? But kuna hizo mafununu za wamepanga kuiba kura, kuiba.
Anaenda aje? Sijui watu wametoka wapi, sijui watu.
Unajua msee ako kwa gava, kuiba kura ni kitu hizi.
Bro, acha nikwambie, bro, acha nikwambie, mi acha nikwambie. Huyo mniga hizi ibakure hii nchi.
Nani?
Lakini Gen Z wako on.
Au msee anajua kuturn the table.
Haezi buda. Acha nikwambie, how many people saa hizi wana feel tu hawadai umse.
Na
Wote.
Wote.
unaona na nyinyi venye mna feel hamtaki, ndio pia ana plan vile ata get the other chance.
Sasa
So wewe ukifikiria venye hata iba, yeye anafikiria vile ata
Ataiba. Yeah. But tujue Gen Z tuko on.
tuko on.
Mtandao tuko on.
Oya, tuko on buda.
Tuko on.
Tuko on.
Gen Z mwezi tisha huyu mzee.
We bro, tumehack bank ya Tanzania.
Itabidi ametishika. Tumehack Tanzania, wewe unatuambia nini wewe?
Si pia yeye ni Mkenya. Pia ni ndingo kanyini.
Yeye ni Mkenya lakini ni Mkongwe. Gen Z kuna difference ya Mkongwe.
Ni dingo wa kuku. Ndio maana amegashira kwa hiyo kusema.
By
Ni dingo wa kuku.
the way kuna mzee nilisikia akisema huyu mzee ni ndingo
Man.
Wa kuku.
wa kuku. Ah, hapana wewe na wewe.
Umse
Unadhani huko Sugoi watu walikuwa wanateseka aje na kuku kila jioni?
ai
Aina
Kuku iwezi wika.
bana.
na si yuko mimi nasikia wanamtambua kaa pasta.
Huu msee ni chicken seller, alikuwa chicken seller, si ati ni mdingo, si hakuwa anaiba.
Chicken thief.
Ai, huyu jamaa ni rough.
Chicken thief.
Huyu ni mdingo mimi vile naona.
Chicken thief bwana.
Ama ametoka Kayole huyu jamaa.
Wataka kuniambia huu msee alikuwa na inua hivi kuku akiuzia watu. Kwani hiyo ni miaka gani kwanza?
Kwa nini hatukuwa
Pana unaweza kuwa unauza.
Akiwa youth ama?
tunamjua? Lakini juu mimi nikimjua alikuwa kwa Moi. Huyu msee amekuwa kutoka kwa Moi, enzi ya Moi. Unaona? Aliuza kuku saa ngapi?
Ah, ni
Ah, hiyo nayo, hiyo ilikuwa tu idea ya kuget hapo. Hiyo ilikuwa tu idea ya kuget hiyo
Ah.
Ndo ajifanyie hustler.
siku. Utajifanya hustler hujui.
Bana ndo tu sweet talk huku.
Si ndio?
Lakini huyu jamaa alitubeba ufala sana.
Si unaona huyu jamaa anakuwa smart. Ndio maana nawaambia hakuna mahali anaenda.
Umse mliona venye alikuja na hiyo vibe ya oh, hustler, bottom up.
Man.
Eh, alituingia kwa man, uliona akiendeshwa na
Akakuja hadi na wheelbarrow mzee. Mzee.
Kwanza kitu yenye iliingia watu sana ni venye tu alikuja na mambo ya church, amejifanya mpaka analia, God.
wheelbarrow akiwa Amejifanya pastor. Umse ana quote Bible.
Uko like
Lakini acha nikwambie, naona Wakenya venye sisi tulitupa focus. Ndio, naona hiyo wheelbarrow ilikuwa red flag. Juu wheelbarrow zinatumika kwa mjengo.
Yeah.
Wewe ushaisikia wapi mtu wa mjengo na roho safi bwana?
Ah,
Ulisikia wapi?
We bro, we zi.
hey bro, wewe.
Sisi ni wa mjengo, sisi tuko na roho safi kaa umbwa.
Sisemi nyinyi.
Eh.
Unasikia tena yako na
Kuna mwenyewe seme for example like umeambiwa aje, like umepangwa kazi leo tunapiga plaster, sawa? Wewe una ndoo lakini unahitaji
Ndoo, unahitaji maji.
nani wa mkono atakupatia ndoo?
Sasa unajua shida ni ya mwenye site. Donga, mbona hujaleta ndoo site? Tunapigana sisi kama watu wa mkono na ni fault ya donga. Umbwa wewe.
Ah, hapana. Mimi naona
Hiyo ni deep, hiyo na imemwingia kwa roho.
Ah, yeah, by the way, hiyo kitu nimerelate.
imemuuma, huyu msee imemuuma.
Hiyo na imemwingia kwa roho.
Imagine tunapigia ni ya ndoo, ndoo zenye tutaziacha jioni kwa site na si zetu.
Na si zetu.
Na Sonko anataka ajengewe, badala alete ndoo mingi. Ah, fuck.
Lakini si pia wewe unadai kichele. So ukiachilia iende inakuwa ni hivyo. Hiyo naye si roho chafu.
Man.
Hapana.
Hiyo si roho chafu.
Kuna kitu inaitangwa, Kuna kitu inaitangwa bro.
Hiyo ni kujijali bro.
Kuna kitu inaitangwa a good environment, a good working environment. Unacheki? As in it's a must. Ni sawa unaweza kuwa umeniandika asubuhi na utanifuta jioni. But si umeniandika that day, mimi ni employee wako.
Sasa mimi naona una fit na hiyo, labda ufanye campaign juu hiyo naye si Kenya. Hiyo idea unakaa unafikiria vizuri lakini
Man. Unajua sasa lazima uteseke.
hiyo idea yako
Unajua hata kama lazima uteseke. Hata kama uko tu kwa hiyo state yenye unapata kichere, kama hivyo tunakuwa mboka. Hadi ukitafuta mboka, ukitafuta kichere lazima unateseka ndani ya hiyo process ya kutafuta kichere.
Sikuteseka, ushateseka na mchanga kwa mabeka bro.
Eh, teseka hadi na ndoo.
unafaa kuteseka vizuri yani.
Sonko anataka uteseke hadi na ndoo. Eh.
Uteseke deep.
Ndio ujue pia pesa zake hazijatoka karibu.
Bana, eh. Unajua by the way, hao madonga wametoka far.
Leo wametoka far wengine.
Juu hakuna mse aliumbwa na hizi do.
Hakuna.
So man, yeah.
Ni kutafuta natafuta wote.
Lakini zingine ni inheritance.
Na Illuminati, OnlyFans.
Na Illuminati, na OnlyFans.
Ah.
Na wengine wanapigwa za sende.
Eh, wanaingiwa exit.
Sende.
Na si inakaa biz poa se.
Lakini ile bill.
We bro. Unajua OnlyFans bro, eh,
Mbona unaniangalia aje?
Ai bro, huwezi consider.
Inakaa idea safi. Huwezi consider bana.
niingiwe exit.
Bana.
Juu ya kichele. Acha niende nje hii bro.
Ai.
Bana, wewe unakataa coin.
Ah, bado acha hizo coins, acha nigoje za foreman hadi saa to.
Hapana, Bruce, bro, acha kuachilia chance.
Bro, unajua mechi moja hivi unapata tu 15K, mechi moja smart.
Una get
We bro. Na mnadai hii kitu sana. Eh?
Hapana, ni vile tunaona, oh, ni vile tunaona huyu msee, wewe una joke na do.
Ah, si tunakushow.
Nikaa utaki kichele.
Ah, unajua acha ah,
Nikaa umori hataki do.
Huyu msee huyu nikaa yuko Kanairo kutafuta.
sasa unaona venye mna hiyo do, hiyo pesa, hiyo sasa ni demonic pesa, pesa za kidemoni.
Hapana, mimi sijaabudu shetani, hata hakuna pesa ya shetani.
Hakunanga pesa za mashetani.
Ah, cheki kuna
Hakunanga pesa za mashetani. Ona mwizi anaibanga. Na ninapeleka sadaka Sunday, bro. Hakunanga pesa ya madevo.
Unajua
Pesa ikishafika kwa mikono ni kichele.
Si tunaangalia, hebu angalia sahi.
ah, mimi na sikatai, lakini angalia process yenye umetumia ndo upate hii kichele.
Wewe wachana process.
Achana process.
Hapana yo.
Achana process bwana.
Achana na wewe angalia kenye umeget pale mwisho una get.
Wewe achana process, angalia result.
Sahi idea ya youth sahi.
Akiangalia results. Bro, unajua utakuwa na kichele, utakuwa ukizicount hivi, lakini venye unaumia nyuma ni wewe unajua tu peke yako,
Bas. Bei ya
Wachana
unatufurahisha mbele ya
wewe
na kuumia.
kamera.
nikuulize, Pampers moja inaweza maliza 15,000 per night.
Pampers ni 30. Anyway. Sasa unaona hiyo ni maisha ingine umejiamulia ingine ya bro,
Kuumia nayo hiyo ni kawaida. Sahi unaenda mjei.
Kuumia, si huyu msee ndo ametuambia saa hii.
Si bado uko na wewe mwenyewe umesema lazima uteseke deep.
kuteseka. Lakini anyway, mtu atafute pesa na njia zake venye unadai.
Lakini mimi nilikuwa nataka nikuhook up na huko.
Ah, no.
Hata mimi niko na idea.
Labda hata mko huko.
Wanapenda wasi wako na nywele.
We, hizi zangu ni investment. Hizi nalea ndo one day niuze.
Bro, hapana, wewe
Hapana.
Pana.
hatupendi vile unateseka.
Kwanza ni ile wanakushika kadogi.
Si, hebu lakini unajua ya madem hii ya malesbian.
Ma backshot ka 70.
Unajua malesbian at least inaonekananga kuna venye inaonekananga si mbaya sana. Sijui mbona, lakini ya magay inaonekananga ndio worse.
Ah, hiyo kitu ni worse, bro.
Asi wasi.
Hiyo kitu ni worse.
Inategemea influence ni nini?
Bro, niko na ndevu na bado unanidara.
Influence ni nini?
Niko na ndevu.
As in, ngoja.
Bro, kama mimi ni kichele mimi sioni shida.
Mi swali yangu ni, okay, ni sawa. Ona, ni sawa kuna msee anafinya mwingine. Sawa? Hiyo sina shida nayo. Mwenye anafinyana sina shida nayo.
Aha.
Mwenye anafinywa. Juu unafinyanga demu unacheza na clitoris. Unacheza na nini?
Kengele.
Hiyo nayo una ring.
Unashikwa kengele. Wow, hiyo inakaa tu awkward.
Hiyo ni awkward, bro.
Shit. Hata siwezi ya hiyo ni ushetani aje.
Hiyo kitu ni awkward. Alafu unasikia kuna mapasta bwana walikuwa na supporting hiyo kitu.
Si Pope before dead alikuwa amesema wasee wanaweza ati wasee wanaweza walijipitiwa na watu walio kuingia church au wasee.
Hadi Biden alikuwa amesupport hiyo shit.
Ai.
Lakini hiyo church ikuagi, mimi siamini hiyo church by the way. Inakuwa demonic
Ya Pope.
hii ya pop.
Lakini hadi mimi sikuangi nimeiamini sana.
Ah. Ya, Catholics ni ya kutoka Rome.
Hata iko imetoka wapi?
Hata ikuwa imetoka wapi hiyo church hapana.
Unajua Rome, unajua ule Paul wa Bible alikuwa Mroman.
Sasa Paul na alikuwa anaua watu.
Si ali transformiwa akakuwa mpoa.
Sisi hatuangaliangi kutransformiwa.
Hapana.
Hapana.
Hiyo church hapana. Mimi kwa wewe unataka kusema ni hiyo church ni
Ah, hiyo church hapana hiyo.
As in, unajua naangalia ile Paul alikuwa Mroman, si ndio?
church.
Na alikuwa na after ameacha kuprosecute wase, alikuwa pastor mzuri. Si ameandika hadi ma nini?
Nani?
Hizo ma scriptures. Ameandika vitabu kadhaa.
Unasomanga?
So, I think Katho si mbaya.
Hapana, wewe uliona pop mpaka
Oh, usoma.
Katho si mbaya.
anaongea na ma-aliens.
Ngoja, we unasomanga scriptures za Pope.
Yeah, mi niko fiti. Scripture niko fiti.
Za Pope.
The Pope. Script zake. Kwani aliandika?
Ni Umse ametuambia nini?
Ah, mi nimesema Paul. Nimesema Paul yeye ndo aliandika hizo, kuna scripture aliandika na alikuwa Mroman.
Unajua
Na Catholic ilitoka Rome. So sionagi venye iko mbaya.
pop ndo unaona influence, hata hii story ya kuchange nini Sabbath ikuwe ni Sunday bado imetoka na hii church. Ni pop.
Kwani Sabbath ni lini?
Najua kwa nini mimi na doubting hii church.
Si ni Sato,
Si Sunday.
Najua kwa nini mimi na doubting hii church, eh?
si Sunday.
The Bible clearly says, do not worship any other gods but me.
Na mpaka wanajiita mafadha kwanza. Unajua hiyo ndio
The Bible says, man made, God made man and woman to procreate. Lakini sasa Pope anatuambia aje?
tiana tatu kukaa tu single aje.
Bwana, chezeni na kengele bwana.
Alisema unajua bedheni watu wa kushika point yake vizuri, Saitan cut.
Nimewaambia na sasa.